Awamu yetu ya mwisho ya kipindi kitengo cha Ilikuaje. Siku ya leo Prisca Obia ndani ya studio. How old are you, Priscillah?
I'm 28.
28 years old.
Yeah.
Uliolewa ukiwa na umri gani?
21.
21. Kwa ndoa kwa miaka mingapi?
Yes.
7.
7.
Watoto wangapi?
Wawili.
Wow. Unatabasamu lakini story yako ni ya kusikitisha.
Mm.
Priscillah anasema amekuwa katika ndoa chafu, sio?
Yeah.
Yaani ndoa ya vita, ndoa ya migogoro. Ndoa imefika mahali mpaka sasa hivi hamuelewi mume wake tena. Naamini kwamba mume wake ameingia kwa dini ambazo hazieleweki.
Mm.
Okay. Kwa ufupi unaita nini kwa Kiingereza? Cult.
The cult.
Kwa nini unaamini mume wako ameingia kwa cult?
Matendo yake. Kuna wakati pia akakiri.
Alikwambia anatenda nini nyumbani?
Mm.
Anapofika nyumbani ni vituko gani anakufanyia?
Mara nyingi haonekani. Hawi pale nyumbani na visababu visivyoeleweka.
Kutokuonekana inamaanisha mwanamume yuko kwa cult ama yuko kwa nyumba ndogo?
Hapana.
Ehe.
Alisema kuna wakati fulani inabidi wakae pale.
Pale wapi?
Mikutano zao.
Okay, wanakutana wapi?
Hakutaja ni wapi.
Okay.
Mm.
Lakini unakutana so baba mwenye nyumba akipotea anapotea kwa muda gani?
Ameshindia masafari, masafari, masafari. Anaweza patikana labda siku moja kwa wiki na bado akae madakika chache na ameondoka.
Kando na kwamba anapotea, ni vituko gani anafanya nyumbani?
Okay, mi kama mkewe, hali vyakula navyopika, hakuli.
Hakuli chakula chako. Okay.
Na mimi pia kama mkewe, hayo mambo mengine ya bedroom ni kama alisahau.
Na mlipata watoto vipi kama mambo ya chumbani yafanyiki?
Ilikuwa wakati ule kabla ya mambo hayajaanza.
Okay.
Mm.
So hiyo ni ishara kuonyesha kwamba ameingia kwa cult ama ni ishara kuonyesha kwamba pengine ako na nyumba ndogo?
Alisema mwenyewe aliingia. Mimi nilikuwa nikimwombea. Siku moja nikapata ripoti. Kuna mtu alinipigia simu kwamba mume wangu anapanga harusi mahali.
Okay.
Sasa nilipofuatilia, hiyo ndo siku akapata kukiri haya. Akasema kwamba ni ukweli aliingia kwa cult, wakawa wamemwambia asiwe na mimi mke Mkristo, maana roho niliyo nayo haiambatani na ile ya pale.
Okay.
Kwamba watampa mke mwingine ambaye anapaswa kuwa na yeye, huyo mke atapata kumpa mali. So akawa ameniambia yeye hapendi mke mwingine, ananipenda mimi Priscillah, lakini analazimishiwa kule. So hiyo siku akawa amesema, aliambiwa akisema atauliwa. So akawa anahofia, isipokuwa mimi mwenyewe kwa sababu ya imani niliyo nayo ndani ya Kristo. Nikamshawishi, nikamwambia aje nyumbani hatakufa. Yeah, you know some Bible scriptures zinasemanga you won't die, I will not die but live to declare the goodness of the Lord in the land of the living. So that is what I told him. So I summoned two pastors. And then this guy alikuja kwa nyumba kama these pastors were there already. Mwenyewe akaanza kukiri. We were wondering how we will start the conversation. But mwenyewe tu akaanza tu kuropokwa. Nilikuwa kwa cult, nimefanyiwa hivi, nimefanyiwa hivi. Tukaona maisha anayoishi pale bado ni ya mateso tu. Manake huyu mume hakupata raha pale. Kuna masharti pale ambayo ni magumu.
Takaporudi hewani atakuwa anatuelezea ni masharti gani mume wake aliweza kuambiwa afanye ama atimize. Yaani hivi ni vitu kwa kweli vinatokea.
Yeah.
Watu wanaishi kwa cult.
Mm.
Okay. Sasa wanamwabudu nani? Maswali ni mengi jamani. Tuko naye Priscillah leo akitusimulia story yake. Amekuwa katika ndoa yake kwa miaka 7. Na anasema kwa kweli imekuwa ni shida. Mwanamume wake amekuwa ni kando tu kwamba yuko kwa vitu havieleweki, ni kwamba pia ni mgomvi, anampiga mke wake. Ni nini kimemweka Priscillah kwa muda huu wote katika ndoa yake? Ni nini mara nyingi huwa kinamfanya mwanamke anavumilia? Watoto, pesa, mapenzi, ni kitu gani? Leo katika Ilikuaje niko naye Priscillah ndani ya studio, atakuwa anatusimulia story ya kwake. Niko naye Priscillah Obia ambaye anasema amekuwa katika ndoa yake kwa miaka 7. Okay, ndoa ya vita, ndoa mume wake anasema anapotea, anaporudi hata hali nyumbani.
Okay, alikiri na kumwambia kwamba yuko kwa cult. Cult ni nini, Priscillah Obia, kwa mtu ambaye anasikiliza kipindi na haelewi wakati ambapo tunasema cult, cult. Cult ni nini?
Cult ni hizi dini ambazo hazimwabudu Mungu wa mbinguni.
Mhm.
Me to understand kuna different cults.
Mhm.
Hata siwezi eleza huyo aliingia kwa gani unless yeye mwenyewe atuambie yake ni gani.
Mhm. Hukutaka kujua mume wako yuko kwa cult gani?
Alisema tu ni cult.
Okay. So wanafanya vitu gani kama ulivyosema hapo awali kwamba alikuwa anapigishwa vituko, ni vituko aina gani?
Mara akiingia pale ananyang'anywa masimu, asipate kuniongelesha.
Mhm. Mhm.
Ukumbuke kwamba lengo lao watu ni ndoa yetu kuvunjika. Hilo ndo lengo, mimi niondoke, apewe mwingine mwenye ako pale. Sasa kuna wakati aliniambia alikuwa anajaribu kunipigia, wakampata, akinipigia simu. Kila wakati alikuwa anashinda. Sasa sweetie, sitafika mapema, mara sitakuja, niko kazi pahali fulani, mambo kama hayo, mambo kama hayo. Sasa kuna wakati alipatikana akijaribu kunitumia jumbe kama hizi, alichapwa.
Mhm.
Kipigo alipewa. Manake hawataki tuambatane katika mambo ya kuongea, mambo yoyote zile. Mara asile chakula ninayopika, sababu zile kwamba inafanya bado uhusiano wetu uwe intact. Sababu walimpatia asiwe na uhusiano na mimi wa kimapenzi, ndio ndoa iishe. Unajua mambo kama hayo ndio inafanya ndoa inasimama. So, wakati fulani wakagundua nina ujauzito wa pili. Akawa summoned, akaitwa pale kuulizwa nini hii tunayoona. Mke wako ana mimba.
Wanakuonea wapi?
Sijajua, yeye mwenyewe alisema tu hivyo, walimwambia ni nini hii tunaona.
Ama uko kwa mitandao?
Ni kama wako na mitandao zao, wanazomchungulia pale.
Mm.
Akawa ameambiwa alete picha zangu mimi, waniue pamoja na mtoto aliye katika tumbo yangu.
Mhm.
Akawa amekataa, akadelete picha zangu zote kwa phone yake, hakupeleka. So wakawa wanajaribu kunimaliza. Wakawa wanamfanya akuwe mkali kwangu. Na maona umezungumzia vita, lakini huyu mtu tangu awali hajakuwa mtu wa vita. Isipokuwa walikuwa wanamsukuma, anishtue, anitishe, nitoke pale. Lakini mimi sikuwa natoka. Nakumbuka kuna wakati alinishikia hadi kisu. Huo wakati nilikuwa na ujauzito. Ilikuwa usiku kama saa 4 usiku na niko na huyu mtoto mwingine mdogo alikuwa 3 years. Nikashindwa nifanye nini. So in this case, mimi nikiona mtu ako juu narudi chini.
Mhm.
Juu hatuwezi kuwa juu wote wawili mahali hapo pakakalika. So nikatulia, nikawa niko na hasira lakini nikawa tu nimetulia. Nikajaribu, nikafikiria nichukue mtoto niondoke ama nini. Na saa hizo ni usiku, mimi ni mjamzito, mtoto ni naye mdogo, nitambeba aje na tunaenda wapi? So mimi nikawa tu nimekaa, nimekalia kiti tu nimetulia pale. And I noticed that huyu mwanaume hata akiwa kwa nyumba, hata kama ni usiku, hatajua kama nimetoka kitandani. Mimi hiyo mimba yangu hiyo wakati wote wa ujauzito nimetulia tu, nimelala sitting room. Na hata hakuwa anajua. I used to just listen to wall clocks, tick tock, tick tock. Hadi ikifika 6 naingia jikoni, naanza 1 2 3 kuosha vyombo, nione kama nitapika. But that was my life. So painful. But nilikuwa navumilia, sikuwa najua hakika ni nini. But most of the time nilikuwa nikimwombea. Mimi silaha nilio nayo tu ni maombi. So I used to pray, ninamuona amefungwa. So mara nyingi namuuliza, are you in any cult? But jibu lilikuwa hapana. Kila wakati anasusia ili swali anasema hapana.
Lakini unasema kwamba alikuja kukiri mwenyewe na kukuambia yuko kwa cult. Ndio.
Hiyo ilikuwa wakati bado haijakuwa hiyo kukiri kwake.
Mm.
So that was before.
Okay.
Yeah, I used to ask him the question. Ikakuwa alikuwa anaambiwa anakuwa fortified. Ati anaingizwa kwa mapipa, apewe nguvu, akifika pale ndio anishtue niondoke.
Mhm.
Juu lengo ni mimi niondoke, mwingine aingie. So what he said, alipokuwa akiingia tu amebisha hiyo mlango na mimi nikaufungua, nguvu zake zinaishia pale pale. Na mimi huo wakati kwa neema ya Mungu nilikuwa nikiomba sana, hata nashindwa nilikuwa naomba aje sana kuliko venye ambavyo nimeomba siku ingine. Nakumbuka nikiwa 2 weeks pregnant, kuna wimbo Mungu alinipea. Mimi ni mwimbaji wa nyimbo za Injili.
Mhm.
So wimbo wenyewe inaitwa Teta Nao.
Mm.
Sasa hiyo wimbo ilinikujia na uzito fulani, nikawa nalia. Wimbo haijai nikujia hivyo, nikashindwa ni nini. Wimbo inasema teta nao, wanaoteta na mimi.
Wamenishambulia hadi mpakani mwangu mimi mwenyewe.
Mhm.
So nikawimba huo wimbo, ujauzito nao ukawa unaendelea, sijui ni nini vita, kumbe kweli wimbo inaniambia kuna vita, nimeshambuliwa kwenye mipaka zangu.
Mhm.
So as a pregnant woman kuna wakati unachoka hadi unashindwa, huwezi omba sana. Sasa hiyo wakati hiyo wimbo ndo mimi nashinda naimba, teta now, teta now.
Mhm.
So Mungu naye akawa ananifanyia kazi hiyo through that song na through Bible scriptures kama zile za "Arise, O God, let your enemies be scattered."
Mhm.
Hizo ndo nilikuwa nafanya katika maombi. So kuna wakati usiku nishajifungua mtoto. Kumbuka pale hospitalini nilipoenda kujifungua, nilijipeleka mwenyewe.
Alikuja, okay.
Nilijipeleka mwenyewe tu.
Mhm. Mhm.
Kisha nikamwambia niko pale. Akaja kesho yake morning hours, akatengeneza mambo ya NHIF kuupdate. Sasa akarudi nyumbani na mtoto, nikampata mtoto msichana. Nikamtext nikamwambia mtoto ndio huyo ashafika. Akafurahi hadi akasema, "Oh, my life now will be changed." Alifurahi yake yote. Ati huyu ashabadilisha maisha yangu. Mimi nikatarajia nione mabadiliko. Hiyo siku alienda, hakurudi, na mtoto nimempata around saa 4 asubuhi. Hakuja usiku, hakuja, mteja tu, simu ni mteja. Keshoye ni mteja tu. Sasa ile visiting hour ya masaa 7 akakuja baada ya watu wengine kuja. Na wakati huo nikawa naishi na watoto wengine, bradhangu na nephew wake. Wakaniambia uncle hakukuwa nyumbani. So ina maana hakuwa anapatikana kwa simu na nyumbani kwangu pia hakukuwa. Hadi unashindwa alikuwa wapi. Na mimi niko hospitali.
Aliporudi hospitalini alikuambia alikuwa wapi?
Alielezea mambo ambayo hayaelezeki. Ati mara nilikuwa kwa client, mtoto wa client akawa ameshika simu yangu mahali vibaya. So few weeks later when I was 6 or nini 6 weeks, mtoto wangu ako 6 weeks.
Mm.
Usiku kuna knock at the door. A voice, a lady's voice, saa 4.
Usiku wa saa ngapi?
A voice lady at the door saying, "Toka nje ndio ujue bwanako ni malaya." So nikashtuka nikasema, "Ah, hii ni gani?" Sasa mimi naturally sipendi vita. No.
Ilikuwa ni sauti ya kweli ama ni sauti ya spirit?
Sauti ya ukweli, ya ukweli.
Okay.
Ya ukweli ile ya toka nje ndio ujue bwanako ni malaya.
Ni kahaba. Safi. Utakuwa unatuelezea kama mlionana, mlisalimiana, ilikuwa ni mtu mtu ama ni mtu jini. So unasema mume kapotea baada ya kujifungua, karudi nyumbani saa 4 usiku, kasikia mtu anabisha mlango. Okay.
Sasa akawa anasema toka nje ndio ujue bwanako ni malaya.
Mhm.
Mimi nikatoka nje nikakuta mwanadada. Nikamwambia mimi sipendi vita. Juu alikuwa juu sana, yenye ningekuwa na hiyo roho ako nayo ya kelele, hakungekalika.
Mhm.
Sasa mimi nikamwambia aingie kwa nyumba anieleze ye ni nani na anataka nini.
Mhm.
Basi akaingia kwa nyumba akaniambia majina yake ambayo siwezi yataja. Akaniambia anatoka wapi na lililomleta ni nini.
Mhm.
Akawa anasema bwanangu anamchezea, mara anamtaka, na yeye sahii ni mtu mkubwa, ako na mtoto, as in huyo msichana ako na mtoto, hataki mtu wa kumchezea, yeye anataka mtu kusettle na yeye.
Mhm.
Akawa anasema oh, bwanangu ako na deni yake na hatoki kwa nyumba mpaka ampate kumlipa. Nikawa namuuliza mmekutana lini na deni umempea ya nini? Ushamwamini hiyo muda kidogo unasema? Akawa amesema wewe alijieleza hivi na hivi na mimi nikampatia pesa. Sa few days later, ilipofika March, early March, venye nimekuambia kuna mtu alinipigia simu kuhusu mume wangu kuwa na mpango wa kuoa. Hiyo siku venye alikiri, akawa amesema hata huyu mwanadada mwenye alikuja kwa nyumba kudai hivi na hivi, alikuwa mmojawapo wa pale cult, ati yeye ako na nguvu sana kuliko wengine. Sasa yeye akatumwa pale juu, ni nini kinachofanya haswa sitoki katika hii ndoa? Ikawa ni yeye aletwe pale, yeye ndiye anitishe, yeye ndiye aniondoe pale. Huyu mwenye wanataka aingie kwa hii ndoa, aingie. Sasa na yeye alipeleka ripoti the same tu pale, kwamba akasema huyo mwanamke sijamuelewa. Mimi nimefika kwa mlango yake, nguvu zangu zikaisha. Ati venye aliniona tu kuniona tu, nguvu zake zikawa zimeisha. Na mimi hadi tuliongea tu vizuri na akatoka na akaenda. Lakini mume wangu akawa ameniambia yule pale ni mkubwa pale mwenye hata yeye anaambiwanga huyo amuombee. Sijui ni sala gani wanazofanya pale. Pale unakaa chini kitako, unazungushwa na vitu zingine hapo, na usipokaa vizuri bado unapigwa. Hadi yeye kuna wakati hakukaa vizuri, akapigwa, ikamletea shida ya mgongo.
Mimi mkewe kila saa nashinda, wakati ako nyumbani yeye analia mgongo, mi nashinda kummassage. Kumbe sijui shida ilitokana na nini. Mi na massage mgongo anaumwa hadi anameza tembe za painkillers. Kumbe ilitokana na yeye kukaa pale vibaya rituals zinapofanyika. So alipoona hawajaniua wakati ule wa ujauzito, wakamwambia huyu mtoto venye amezaliwa lazima atoe pesa, sijui niite ransom, akatoa 50,000. Okay, before hii siku ya 50,000, ye wakati alipoingia kwa hii cult, condition was every Friday anatoa 5,000 shillings. So pesa ni kuenda kwa cult. Na huku tukawa tumemuuliza na yeye alifaidika kivipi? Manake sisi tunaona ni yeye amewafaidi.
Actually ndio swali langu nilikuwa nataka kuuliza.
Yeah. Akawa amesema yeye aliahidiwa atapewa nyumba mzuri hadi asijenge kwao. Okay, asinipatiange pesa kwa mkono, ati mimi na yeye watu tofauti wawili, asikanyage kanisa.
Priscillah, huoni kwamba mume wako tu ni mtu wa kutoka labda nje ya ndoa na labda anasingizia hizi cult? Maanake we mwenyewe ushawahi ona chochote cha kuogofya kwenye nyumba, yaani unapata vita vya kiroho.
Vita vya kiroho lazima nimepata. Tena kivingi sana yenye kama sio kusimama, ningekuwa sipo. Kabisa ningekuwa sipo. Na haya mambo hakuyadanganya. Akidanganya nitajua.
So nikuulize, wakati ambapo wanamshika wanataka ransom na wanajua kwamba hana pesa, nani anataka pesa? Wanataka pesa kutoka kwa nani? Kwako wewe, familia yake?
Yeye mwenyewe atoe pesa, of which alitoa. Every Friday alikuwa anatoa 5,000.
For what?
Ati aliambiwa hivyo venye aliingia day one, venye alitoa 5,000, that is what he's going to give forever. 5,000 every Friday. 5,000 every Friday. Na mtoto alipozaliwa akatoa 50,000. Wakati huo alikuwa hatuna pesa. Sasa ni mimi hawakuwa wanataka anipe pesa.
Ilikuwa ni ya nini mtoto kuzaliwa? Ilikuwa ni ya nini wakati mtoto amezaliwa?
Juu amekiuka masharti zao, hakufaa kuwa na mimi kimapenzi. Sasa aona mtoto amezaliwa kiaje. Sasa amekiuka maagizo yale.
Okay.
Sasa analipia. So he had to pay the 50,000. So akawa wamemwambia asijenge kwao, mara watampatia nyumba mzuri.
Haya malipo yalikuwa yanalipwa vipi? Kwa M-Pesa, kwa cash money?
Kuna this, sijui do I call it a pot or chungu. It's there where you drop it.
Na hii story unapatiwa na nani?
Yeye mwenyewe.
Okay.
Ni yeye mwenyewe kasema, sijapewa na mtu.
Na majini yake yawezi kumtokelezea wakati ambapo anakupatia story?
Walikuwa wanamtokelezea after ameshatupatia story. Hata akienda kwa bafu anawaona. Kila saa anatoka hata kwa bafu amekuja amejifunga towel. Mimi namuombea tu. Kafika mahali ananiita pastor, pastor kwa nyumba. Na mimi huo wakati nikatarajia arudi kanisani, lakini kwa hakika huyu mwanaume hajarudi kanisani. Nilitarajia, nikajua hapa sasa ni Mungu tu. Juu mimi kama mkewe nilimsamehe. Manake tunafaa kusameheana, mimi nilimsamehe. Siwezi beba mzigo huo wote kwa moyo, nilimsamehe. So I expected aanze kuambatana na njia za Kikristo kama vile alivyokuwa awali.
Okay. Alikwenda kuombewa?
Aliombewa tu hapo kwa nyumba yangu. Kwa nyumba yetu hiyo tu, nyumba yetu hapo ndo aliombewa. Akasema mambo mengi sana. Hata venye walikuwa wanamletea vifaa vingine kama hii roll ya chapati, anipige nayo usiku nikufe. I used to see this guy anytime ako kwa nyumba anamkanga, ananishika kichwa aone kama niko salama. Kumbe anashtuka labda watu wameshaniua. According to him amenipenda na wanamlazimisha huyu na hajui achukue njia gani.
Yaani ulikuwa utolewe kafara.
Hapo ndo ninakoelekea. Sasa walipoona hii familia yetu bado ingalipo. This confession happened in the month of March na ilikuwa ifika hapo mwezi wa 4 tutolewe kama kafara mimi na hao watoto wangu wawili. Akaambiwa ajifanye anatupeleka out. Njiani hao watu watasababisha ajali, sisi tufe, yeye abaki. Kisha apewe nyumba mwezi wa 6 kwa sababu ya damu yetu sasa. So the confession ilikuja before hiyo kitu. Ina maana God prevented us from this death before ifike. So hatukukufa, tunaishi. Nyumba yake hatuwezi ongelea juu sisi damu yetu ndio ilikuwa impatie. Sasa hatujui kama kuna nyumba alipewa mahali.
Ikakuwa naanza kuona ni kama ataenda kanisa, lakini wakati akienda kanisa hao watu wanampigia simu. Akitoa sadaka tu wanampigia simu. Akila chakula kwangu bado wanamgombeza. Ati sadaka yake haifai kuingia kanisa, inawaharibia kazi zingine za huku. Maisha ikawa hivyo. Kidogo kidogo nikaona tu tunaanza kufilisika. In fact, after this confession, things just went down. As in, pesa ilikuanga. Imagine ikifika place sasa siwezi lipa rent. Hadi natoka kwangu juu landlord amesema tulipe nyumba isipite.
Imeshindikana.
Imeshindikana. Inamaanisha alifilisika after this confession.
So yuko wapi sasa hivi tunavyozungumza?
Sasa hivi tunavyoongea anashinda kusema ako kazini, kazini, kazini. Can you imagine nilitoka kwangu?
Mko pamoja ama mlitengana?
Hatujatengana kirasmi tuseme tumetengana. In fact, he wants us back as immediately as it is possible. But I'm still weighing on things. Nafikiria ni nini nitakayofanya.
We.
Manake ni maisha yangu na ni maisha ya watoto wangu.
Niko naye Priscillah Obia, una swali kwake, sema nami. Can you relate to a story? Umeweza kupitia kitu kama hiki? Sema nami, nambari yangu ya SMS ikiwa ni 22494, nambari yangu ya simu ikiwa ni 0204445975. Mtu ambaye amekusikiliza sasa hivi naamini kwamba kuna vitu ambavyo kwa kweli unapokuwa na mpenzi wako lazima umweke kwa karibu na maombi. Unaweza kumwambia nini kwa mtu ambaye umeweza kushuhudia kweli kwamba kuna nguvu za shetani in your marriage?
Mi naeza ambia watu, ukimjua Mungu, uwe mwombezi. Mungu huwa halali, tena Mungu huwa hasinzii. Kama mimi ameniepushia haya, hizi silaha za mwovu hazikunipata. Niko hai leo, mimi ndio hivi naongea. Kunaye Mungu mbinguni asiyelala. Tuzidi tu kumtegemea na kumtazamia. Mtu uwe ukifunika jamii yako kwa damu ya Yesu Kristo. That is the part I never forget. Hata anytime before I sleep, I just cover these children with the blood of Jesus, together with me, together with my house. And I know damu ya Yesu imenifanyia mambo makuu.
Unajiona ukirudiana na mume wako after what you know right now?
Mimi nilimpenda na iwapo atageuka arudie Mungu, mi ni tayari kuwa mke wake.
Okay.
Lakini akiendelea na mambo ya giza, hakika light and darkness can never fit in one room. No way. One has to leave way for the other.
Okay.
Hivyo tu.
Wow. Priscillah Obia ndani ya studio leo akitusimulia story ya kwake. Cult, mume wake amekuwa kwa cult mpaka sasa hivi. Miaka ngapi pamoja?
Wakati akiukiri ilikuwa 2017 March, and at that then,
Okay. Haukuogopa Priscillah baada ya umejua kwamba mume wako yuko kwa cult, au kuingia uoga?
mimi hiyo siku nilifurahi. Nilijua leo nimejua kiini cha tatizo langu.
Okay.
It is good to know where your problem is, the source.
Okay.
Nilipojua, oh, this is the source. Now, huwezi rusha tu silaha anywhere. You now know how to pray about it and how to go about it.
Okay. Amen.
Yeah.
Thank you. Jamani, asante sana kwa wale wote wamesikiliza kipindi kuanzia saa 4 mpaka sasa hivi. We do this tomorrow, same time, same place. Ciao, adios, I'm done.